Pia tunapenda kuchukua nafasi hii kumkumbusha rais wetu. Sisi tuelewa ya kwamba finance bill imepangwa na IMF na World Bank, hakuna siri. Tumwambia kama viongozi wa dini ya kwamba ajichunge sana na IMF na World Bank. Si wazuri kwake yeye, si wazuri kwa nchi ya Kenya, wala si wazuri kwa maendeleo ya Wakenya. Hawa ni taasisi mbili ambazo malengo yao ni faida basi. Hawaangalii maendeleo ya wale wanaochukua mikopo. Wao wanaangalia faida ya mikopo yao. Yote haya, gharama zote ambazo zimewekwa mpaka karibu tuambiwe tuongezewe checks juu ya mikate, ni kwa sababu ya IMF na World Bank. Si Wakenya waliokuja na fikra ile. Tumkumbusha rais wetu ya kwamba hayati Rais Daniel Arap Moi alipeleka hii nchi yetu zaidi ya miaka 11 au 12 bila ya kuchukua mkopo kwa IMF wala World Bank, na yeye au na wengine watakaoshika wanaweza. Tujiepushe na hizi taasisi mbili ambazo malengo yao ni faida yao. Their permanent interest is profit, nothing else. Hawana haja ya amani kwenye nchi, progress ya kwenye nchi, development ya kwenye nchi, hawana haja nazo. Pia tutachukua nafasi hii kuambia nchi ya Amerika, wao hawana haki ya kuingilia mambo yetu kabisa, wasituingilie. Watu sisi wenyewe wa Kenya tutapeleka mambo yetu, twajua wapi tumekosea, wapi turekebisha. Wao leo wanaweza kuambia serikali ya Kenya ati wapeleke maandamano kwa upolepole. Wao ambao wamekataa amani kwenye UN mara 4, amani ili ipatikaniwe Palestine, wao ndio ambao wanaompa silaha na pesa Israel kumpiga Palestine. Leo yuambia serikali yetu ati wekeni amani kwenye masala ya maandamano. Tunawaambia wakome, wasizungumze jambo lolote kuhusu Kenya, hususan tena juu ya masala ya amani. Hawana ujuzi kabisa. Wao ndio wachochezi wa kuleta vita na kuondosha amani kwenye ulimwengu huu. Hakika tunataraji ya kwamba hivi sasa kuweko mfumo wa haraka kama rais wetu alivyozungumza Jumapili kwenye kanisa, kama rais wetu alivyozungumza siku aliposema kwamba hatii sahihi kwenye finance bill, yuko tayari kukaa na Wakenya. Sisi kama viongozi wa dini CIPK tutatoa nasaha kuweko jopo la haraka, Gen Z waweko, viongozi wa dini waweko, professionals waweko, ikiwa ni watu kuhusu economy waweko, madaktari na chama chao waweko. Wala hatutaki wanasiasa kabisa kwenye jopo hilo, wanasiasa wasiwepo. Watakuja kuharibu, watakuja na fikra kwa malengo watakavyo wao. Waweko wa Kenya ambao malengo yao ni kuleta amani kwenye hii nchi yetu ya Kenya. Kwa haya machache, sisi kama viongozi wa dini tunaomba amani kwenye nchi yetu. Tunaomba vijana kwa sani zao kuanzia sasa wasifanye lolote ambalo ni kinyume na katiba. Tafadhali, kama viongozi wa dini tunawaomba, hatua walochukua kwenda bunge ilikuwa makosa. Hatua walochukua kujaribu kwenda State House au State House nyingine ambazo ziko kwenye counties ni makosa, wasifanye kabisa. Wakenya na viongozi wa dini wako na wao, na wao ni lazima waregeze shukrani kwetu kwa maandamano yao kuyapeleka kulingana na katiba ya Kenya. Hapo wao watafaulu, Wakenya wote watafurahi na nchi yetu itakuwa kwenye amani. Tuomba Mola aibariki Kenya na azidi kutulinda na atuwekee amani. Shukran, shukran.
Baada ya kutoa pongezi zetu kwa rais namna alivyoweza kukubali Maandamano ya vijana na matakwa walioyaleta kwa niaba ya Wakenya kuondosha mswada wa fedha. Hilo ni jambo tunalipongeza. Vile vile tunapongeza vijana walioweza kufanya maandamano ya kwanza kwa njia ya amani na utulivu. Hiyo ni haki yao na haki ya kila mtu katika katiba ya Kenya. Vile vile tunafuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema, ukitaka kufanya jambo liangalie mwisho wake, ikiwa liko na kheri fanya, ikiwa liko na shari wacha. Maandamano yalianza kwa kheri, lakini baadaye yalikuingiliwa na shari kubwa sana. Na tuelewe, kwenye msafara wa mamba mburukenge lazima wanakuwa wamo ndani. Maafa yaliyotokea Githurai, Ongata Rongai, Nairobi, Homa Bay, Migori, Kisumu, Mombasa ni maafa na uharibifu mkubwa sana. Watu wamelala na business zao, usubuhi wameamka maskini. Watu wamelala na afya zao, wakiamka wameamka vilema. Watu wamelala na afya zao, wameamka wakiwa ni maiti. Hasara kubwa imetokea siku ya Alhamisi na maafa makubwa ambapo kwamba haya yametokea baada ya majambazi ama wahalifu waliojiingiza katika maandamano ya vijana. Tunawanasihi sisi wazazi na wao vijana na Wakenya wote kwa ujumla, tuweke mbele suala la amani. Maadamu rais amekubali ya kwamba ameondosha mswada na iko tayari kukaa na wao, tumpe nafasi akae na wao, kwa sababu haya maandamano hivi sasa yameelekea pabaya. Tunaomba hivi sasa maandamano yasimame, mazungumzo yachukue nafasi kuokoa taifa la Kenya lisiingie katika dhiki kubwa. Imagine leo kina mama wanalia machozi ya damu, watoto wa shule wameshindwa kwenda, wenye bodaboda wameibiwa, wenye mama mboga wameibiwa. Leo asiyekuwa na hatia amepata moshi wa tear gas. Kwa hivyo sisi mwito wetu, kazi mzuri wameifanya vijana kuweka amani siku ya kwanza, lakini mwisho tumeona mambo yamekuwa mabaya. Ili kuwazuia hao majambazi wasiingie, twaomba wasimamishe maandamano, tutoe nafasi ya mazungumzo, amani ya Kenya iweze kupatikana, na wale wenye kuchochea vijana ama wenye kuleta maneno mabaya wanastahiki wachukuliwe hatua, kwa sababu amani kwetu ni bora kuliko thamani ya jambo lingine lolote. Tunawaomba Wakenya tushirikiane, wazee, vijana, walimu, madaktari, sote tuhakikishe watoto wetu tuwanasihi hivi sasa wawache maandamano kwa kuhofia majambazi, na tayari washasikia utamu wa kuiba. Kwa hivyo mchoza asali hachovi mara moja, washaona utamu wa kuiba na watataka wao maandamano yawepo ili waweze kufanya uhalifu. Kuwazuia ni kusimamisha maandamano kwa njia ambayo kwamba ya amani na ya utulivu. Twaomba taifa letu liwe lile lile taifa la amani, isiwe sasa kwetu inakuwa ni taifa la vurugu. Mungu ibariki Kenya.